Timu ya Geita Gold kama tunavyofahamu leo ilikuwa na mchezo Songea dhidi ya Mbeya Kwanza, na matokeo kama tulivyoona tumepata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo tunapongeza benchi la ufundi, wachezaji na viongozi wote walioko kule Songea. Lakini kwa nafasi ya pekee tunaomba tutoe malalamiko yetu kwa wenzetu wa Mbeya Kwanza. Hawakufanya fair jana, ilikuwa ni siku yetu ya kufanya mazoezi, lakini tuliona kocha msaidizi na baadhi ya viongozi wa Mbeya Kwanza wakimvuta mratibu wa timu, ambapo walikuwa wameandamana na timu kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo tunalaani na kukemea tabia hizi za uvunjaji wa sheria. Tunaamini wenye mpira watalifanyia kazi na malalamiko yetu yatafanyiwa kazi. Lakini pia kwa nafasi ya pekee tumepata maswali mengi sana kuhusiana na mchezo dhidi ya Simba. Geita Gold tunatarajia kuwa na mchezo namba 192 na Simba katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza tarehe 22 mwezi wa 5, muda ni saa 10. Kwa hiyo tuondoe hofu wananzengo wa kanda ya Ziwa kwamba mchezo utafanyikia, tunaona kwenye mitandao, Songea Samora. Tunatoa taarifa rasmi kabisa kwamba mchezo huu utafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba. Tunaomba wapenzi na mashabiki wote wa kanda ya Ziwa kwamba ni wananzengo, tuende pale CCM Kirumba tukaipa sapoti kubwa timu yetu ya Geita Gold, kama tulivyosema hapo awali kwamba malengo ya Geita Gold ni kubakia ligi kuu na kushika nafasi tano za juu. Linawezekana katika mpira kwa sababu Simba kwa ni timu kongwe, lakini tunaamini kabisa timu zinazocheza ligi kuu zote zina viwango sawa. Kwa hiyo mpira una matokeo, matokeo yake kuna kushinda, kutoa draw au kufungwa. Tunaamini kabisa Geita Gold tulivyojipanga tunakwenda kutafuta pointi 3 dhidi ya Simba.
Awali ya yote, naitwa Pius Kimisha, katibu wa chama cha mpira mkoa wetu wa Geita. Napenda kuwaalika ndugu wapenzi washabiki wa timu ya Geita Gold kwa ajili ya kwenda kuangalia mchezo wetu utakaochezwa katika uwanja wa Kirumba siku ya Jumapili tarehe 22. Wajitokeze kwa wingi kanda ya Ziwa yote kuja kusapoti timu ya Geita Gold. Kimsingi timu inafanya vizuri, inatupa matumaini, ni jambo jema basi na sisi tuweze kuipa sapoti ili endelee kufanya vizuri.
Naam, Katibu Kimisha, wewe ni mkongwe katika swala zima la soka, lakini nimekuja.
Kuelekea mechi hii hapa, nadhani tutakuwa kuna kikao kati ya kesho na kesho kutwa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda salama, kwa sababu tunashirikiana na chama cha mpira mkoa wa Mwanza kwa sababu ya uwanja ni wa kwao. Kwa hiyo kila kitu kitaenda vizuri. Nadhani makosa tuliyoyaona katika mechi iliyotangulia kubwa ile tutayarekebisha hapa, hasa katika upande wa kuingia, ulinzi, kila kitu kitawekwa sawa, na tumeshaomba kwa watu wenzetu wa N-Card watusaidie kuweza kuweka posi nyingi kulingana na mazingira ya mashabiki. Tunaamini kabisa mashabiki watakuwa wengi kwa sababu tunapokea simu nyingi kutoka Kigoma, Kenya, Uganda, kwa wanataka kuja kuwashuhudia Geita Gold wanavyopiga mpira, ukizingatia pia kuwa mfungaji wa ligi hii sasa hivi ni mchezaji kutoka Geita Gold. Kwa hiyo watu wanataka kuja kuprove anachokuja kufanya.
Naam, katibu, ningependa.
Taarifa kwa Watanzania wenzetu kwamba tujikubali na sisi. Imefika mahala mchezaji wetu hapa hapa nyumbani, mchezaji mchanga katika soka anakuwa ni mfungaji bora angalau kuanzia leo. Hatujui labda anaweza kabaki hivyo hivyo mpaka mwisho wa ligi akawa mfungaji bora. Kwa hivyo George Mpole ni mtu na nusu. Kwa hivyo tumpe support na tuelekeze nguvu zetu kwake angalau na yeye tumseme kama ambavyo kinara aliyekuwepo Bwana Mayele alivyokuwa anasema. Kwa hivyo na huyu pia tuelekeze nguvu kumpromote, kusema ukweli kuhusu yeye kwamba kweli ni mchezaji mzuri.
Na katika ushindani huu pengine atasalia pale pale ama
Tunaomba iwe hivyo kwa dalili alizoonyesha kidogo kisaikolojia yuko sawa kuliko mpinzani wake. Anaweza kabaki pale pale na kaenda mpaka mwisho.
na kwa kisaikolojia kivipi Simba?
Tunamuombea iwe hivyo. Anaendelea kufunga. Amekosa mechi moja tu bila kufunga katika mechi za karibuni.
Kwa maana kwamba amekuwa mtulivu.
Yeah, amepata utulivu kwa mechi za karibuni, mechi moja tu ndio ameshindwa kufunga goli, lakini ataendelea hivyo hivyo, tumuombee ili angalau afanikiwe.